Vipi? Naona uko mwenyewe kivuli. Mwenye kivuli yuko wapi?
Nisikilize Dennis. Siko kwenye mudi kabisa ya kucheza na wewe. Tafadhali nakuomba katafute mtu mwingine wa kucheza naye.
Huoni kama uko pande tofauti kabisa?
Unamaanisha nini?
Upande uliopo unatitia. Kwa nini usije upande wangu?
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Ndiyo, ofa yangu ni
Moyo pole.
utakuwa na mbadala wa maisha ya baadaye kuliko kuendelea kubaki kwenye upande wa Kelvin kutikavu linatitia. Njoo upande wangu.
Utanilipa shilingi ngapi?
Wewe unataka nikulipe kiasi gani cha fedha?
Wewe ndio umekuja na ofa mezani. Kwa nini usiseme utanilipa shilingi ngapi? Kwa sababu nataka kiasi kikubwa sana ambacho kinaweza kukata kiu yangu ya pesa.
Unaonaje ukiwa msaidizi wangu nikiichukua kampuni?
Kwa hiyo nitoke kuwa kivuli cha Kelvin niwe kivuli chako, si ndio?
Usiseme hivyo. Nitakulipa vizuri na nitakupa muda pia.
Unajua nini Dennis? Unaweza kuwa na pesa lakini hakuna mtu atakayekupenda na kuweka maisha yake rehani kwa ajili yako. Na hata hao watakaokuja watakutumia tu kisha wataondoka. Na kuna wengine watakuthamini lakini wewe hautaona thamani kwa sababu moyo wako umejawa na chuki.
Unataka kusema nini?
Hakuna kiasi cha pesa duniani ambacho kinaweza kununua uaminifu wangu mimi kwa Kelvin. Sisi ni kama wanajeshi vitani ambaye hatuwezi kumwacha mwenzake nyuma angali bado anapumua. Wewe huwezi kupata watu kama hao.
Wewe jitazame.
Unaweza kuondoka nikafunga ofisi, maana sina muda wa kukaa na kupanga kuharibu maisha ya watu.
Kuna kitu anaficha mama huyu.
Ni kweli mwanangu, uko sahihi.
Tena mama, na jana usiku nimemwona akirudi ndani tena kwa kunyata.
Alo, Shem.
Ndio chef.
Umempata?
Nipo ofisini hapa lakini hayupo. Nyumbani bado hajarudi.
Ndiyo.
Atakuwa ameenda wapi? Kuna sehemu labda unafikiria anaweza kaenda?
Sijui.
Basi sawa. Ngoja nimtafute, nikimpata nitakwambia.
Sawa.
Sawa.
Dukani mara moja.
Sawa. Usiniambie nayo unaenda dukani.
Hapana, naenda kumwona rafiki yangu anaumwa, yupo hospitali.
Mbona imekuwa ghafla hivyo?
Ndio nimepigiwa simu sasa hivi.
Sawa, lakini usichelewe kurudi.
Unataka nini lakini?
Umefikiria kuhusu ofa yangu?
Nishakwambia sitaki kufanya biashara yoyote na wewe.
Huoni kama utajutia ofa yangu?
Hata kama, lakini bado sitaki. Nimechoka kutumiwa na watu.
Kwa hiyo unataka kwenda kuishi mtaani na Kelvin?
Hiyo haikuhusu.
Naona una mpango. Unataka kufanya kama alivyofanya mama yako, uwakombe kila kitu alafu uondoke. Kama unahitaji kufanya hivyo, fanya hivyo sasa.
Unamaanisha nini?
Kelvin ana hii wiki tu. Kama atakuwa hajakidhi vigezo, out.
Kwa hiyo hali ni mbaya sana.
Unauliza swali wakati baba yako ndo alilivurunda hii na kutikavu amelikalia Kelvin. Ofa yangu ni kabla ya hii wiki ya Kelvin kuisha. Na maanisha una siku 3 tu unatakiwa kunipa majibu. Tofauti na hapo, you are out.
Mbona ameondoka?
Ndio, na ndugu yako ndo anarudi sasa hivi.
Nani?
Kuna nani mwingine mzee wa raundi humu ndani?
Tina.
Ndio, sijui hata natoka wapi muda huu. Yaani nilikuwa najiuliza itachukua muda gani huyu binti kuchomoza makucha yake, lakini hajamaliza hata raundi, kila kitu kiko wazi.
Atakuwa alienda kwa bebi wake kukumbushia. Maana wewe si unambania.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Leo mchana nimemwona pale nje amekuja kuchukuliwa na Dennis. Wameingia kwenye gari wameondoka pamoja.
Kweli?
Ndio, na naona ndo alikuwa wote.
Nilijua tu. Nilijua Tina hawezi kuja hapa bila sababu. Hivi mwanamke ana akili gani lakini? Eh? Kwa jinsi Dennis alivyomtumia na kumdampu huko mitaani, ningekuwa ni mimi nisingetaka kusikia hata harufu yake. Lakini unaona ameenda tena.
Huwezi jua nguvu ya mapenzi. Ila la muhimu, tunatakiwa kuwa makini sana kwenye kila tunachozungumza sasa hivi. Na huko ofisini kwako, vitu vyako weka vizuri. Tusije tukajikuta tuko hadharani.
Kweli kabisa. Sawa, nimekuelewa.
Unafanya nini hapa Oti? Inakuwaje Kelvin akikuona au yule kibaraka wake?
Nimetoka ofisini kwa Kelvin na nimemsikia anaongea na Boni.
Kuhusu nini?
Wamesema wanamtafuta Gamba. Wanadai kuna ukweli wanataka kufahamu, lakini sijajua ni ukweli gani.
Una uhakika?
Ndio.
Unafanya kazi nzuri sana Oti. Hebu nenda haraka wasije wakakuona hapa.
Okay.
Kelvin, Kelvin, Kelvin. Naona umeamua kukunja kona sasa. Ngoja tuone wapi tunaelekea. Halo mpenzi, tunaweza tukakutana leo? Pale pale tunapokutana siku zote.
Mzee,
Naam.
kesho ndo siku yako ya kupelekwa mahakamani. Sasa hauna mtu mwingine tofauti na binti yako kwenda kuwekea dhamana mahakamani. Maana tofauti na hapo ni kwamba ukikosa mtu wa kukudhamini basi unaenda jela.
Kusema kweli sina mtu mwingine, ni wewe tu binti yangu. Au pengine uniazime tena simu yako nijaribu kumpigia. Inaita. Safari tuna bahati sana.
Unataka nini tena?
Ninachokitaka unajua. Kwa nini usipokee hiyo simu?
Sio muhimu.
Mbona imekuwa hivi tena? Muda ule alikuwa anapatikana, sasa hii hapatikani kabisa. Sijui simu yake imeisha chaji au ni kitu gani?
Mzee, ina maana huyo hataki kuongea na wewe, na ndio maana alikuwa hapokei simu, na sasa hivi unaona hapo nakwambia ipatikane, manake huyo amekublock.
Ameniblock.
Mzee, nilikwambia hawa ndio vijana wa mjini. Kwa hiyo jiandae tu kwenda jela na hamna msaada mwingine. Sawa sawa. Nipe simu yangu mzee. Mimi msaada wangu ndio umeishia.
Niambie. Ni kweli utanilipa hizo milioni 20 nikifanya kama unachokitaka? Lakini sio kurudiana na wewe. Kwa sababu kurasa yetu ishafungwa.
Kama unitaki tena tutazungumza hizo mambo baadaye.
Kwa nini unataka kurudiana na mimi? Mke wako na mama watoto wako Lati, umempeleka wapi?
Hebu achana na hilo jambo, twende kwenye biashara. Nataka uniambie babako yuko wapi.
Baba. Kwa nini unamuulizia baba yangu?
Na hili ukipata pesa ukatumia naye.
Umesahau kama amepotea? Na nilikwambia unisaidie kumtafuta, lakini ukalipuzia. Haya, unazungumzia nini sasa?
Ni kweli hujui babako alipo?
Ndiyo, nahangaika kumtafuta lakini bado sijampata.
Au kakukimbia kama alivyokimbia mama yako?
Baba yangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Huenda amepata mshangazi unamlea, halafu amekuona wewe kama mzigo, akaona utamharibia mingo zake. Hem, tuachane nayo. Kazi ninayotaka kukupa ni hii. Nahitaji unipatie kila kinachoendelea nyumbani kwa Kelvin.
Kwa nini?
Huu muda sio wa maswali. Fanya kama ninavyokuambia.
Vipi kuhusu pesa yangu?
Nitakapopata majibu ya awali nitalipa nusu na nyingine nitamalizia baadaye.
Hakikisha unatimiza ahadi yako Dennis. La sivyo, safari hii nakuzika mzima mzima.
Kumbe damu ni moja tu. Halo wote, mtafute Gamba popote alipo. Fanya chini juu, udi na uvumba mpaka apatikane kabla Kelvin hajampata.
Ingia.
Mama,
Abe.
unataka kulala?
Ndio. Kuna nini?
Nilikuwa tu nimemiss mama yangu. Nimeona nije nataka kuongea na wewe.
Mtu mzima kudeka tu. Aya, kaa hapo tuongee. Vipi kazi zinaendeleaje?
Zinaenda vizuri tu mama. Unajua nafurahi kuwa kazini siku zote kwa sababu najihisi niko karibu na baba.
Nashukuru sana mwanangu kwa kuipambania kampuni ya marehemu baba yako. Aliitoa mbali sana na alianza hivi hivi kidogo kidogo.
Alianzisha mwenyewe, hakuwa na mwenzake.
Ndiyo, alikuwa peke yake na aliteseka peke yake baba yako. Kwa hiyo mwanangu, usiiache hii kampuni kapotea tena.
Sawa. Lakini nilisikia baba alikuwa na ushirika na Gamba na rafiki yao mwingine sijui nani anaitwa.
Hapana, hakuwa na ushirika nao. Lakini mwanzo alipopata wazo, alitaka kushirikiana nao wote watatu. Nakumbuka mpaka tulienda kijijini kwa yule rafiki yao. Alikuwa anaitwa nani vile? Zinge.
Kwa hiyo namjua.
Ndiyo, lakini sio sana. Nilionana na mke wake na mtoto wao mmoja. Walikuwa ni watu wazuri, pia ni wakarimu sana.
Sasa kwa nini hawakushirikiana na baba na akaanzisha biashara mwenyewe?
Kevi mwanangu, baada ya kifo cha Zinge, mipango yote ilishia hapo.
Alikufa na nini? Alikuwa anaumwa?
Hapana. Nasikia alivamiwa na majambazi wakamuua. Ilikuwa ni huzuni sana.
Sasa kwa nini baba kuanzisha tena biashara na Gamba?
Waligombana sana mwanangu, mpaka ikafika kiwango cha kutokuongea. Na ilichukua miaka mingi sana urafiki wao kurudi. Nadhani wewe ulikuwa darasa la 4 kama sikosei.
Ni kitu gani ambacho kiliwafanya wagombane mama?
Sijui ni nini haswa, maana babako aliniambia ni mambo ya kiume na mimi nikaacha kuuliza.
Kwa hiyo hapo ndo kila mtu akaanzisha biashara yake.
Ndiyo, lakini kuna kitu huwa najiuliza.
Kitu gani?
Mtaji wa Gamba, wakati wanapanga mpango wa biashara, hakuwa hata na mia, na wenzie ndo walikuwa wanambeba.
Lakini baada ya kugombana na baba yenu, alianzisha biashara kubwa kuliko na akawa na maisha mazuri sana.
Kweli? Alipata wapi pesa zote zile?
Mimi nitajuaje? Nadhani hata baba yako hakujua, kwa sababu tulikuwa hatuongei tena. Kevi mwanangu, mbona niuliza maswali mengi sana?
Amna, nilikuwa nataka kujua tu chimbuko la kampuni.
Oh, imetoka mbali sana. Kwa hiyo itunze mwanangu.
Sawa mama. Uwe na usiku mwema.
Asante mwanangu, na kwako pia.
Halo?
Nimefanikiwa kumpata Gamba.
Yuko wapi?
Jela.
Rumande?
Ndiyo, yaani kituo cha polisi, namaanisha rumande, na kesi yake inasomwa kesho kutwa. Nadhani anaenda jela.
Amefanya nini?
Kwa taarifa nilizozipata, aliiba na baada ya hapo alijaribu kutoroka na wenzake. Wenzake wakafanikiwa, yeye akashindwa kutoroka.
Sawa. Yupo kituo gani?
Yupo Mwembeni.
Poa.
Wewe mzee Gamba, kuna mwanao amekuja kukuona.
Ah, mtoto mjinga huyo. Ha? Wewe
Tumeonana tena Gamba.
umefuata nini wewe?
Nimekuja kukusabai mzee wangu.
Mimi simjui, hebu muondoe hapa bwana. Simfahamu kabisa.
Na amekuja kukuona.
Ndio nakwambia mimi simjui huyu. Muondoe mwanangu, sio huyu.
Mzee.
Mwanangu ni mwanamke anaitwa Tina.
Mzee. Ukiendelea hivyo utaozea Segerea. Au umepapendo msero.
Tina binti yangu atakuja kunitoa hapa.
Gamba. Afande, samahani kidogo. Naomba muda niweze kuzungumza naye.
Haina shida.
Asante. Mzee, unataka kujua Tina alipo? Nitakwambia.
Tina yuko wapi?
Binti yako kipenzi, baada ya kusikia Kelvin amerudisha mali, ameamua kwenda kuishi naye pika pakua ili aweze kuboresha ndoa yake.
Mwongo sana wewe. Tina na Kelvin walishatalikiana.
Inavyoonekana Tina alituficha sisi wote. Ni mjanja sana binti yako. Alificha karata moja.
Kama wanaishi vizuri, kwa nini asije kunitoa hapa?
Anakuona kama mzigo. Amekutelekeza kabisa. Anahofia kuvunja ndoa yake tena kwa ajili yako.
Tina atakuwa hajui kama mimi niko hapa kituoni.
Mwanao Tina anajua ulipo. Unafikiri mimi nimejuaje kama uko hapa?
Usiniambie.
Ndiyo, nimesikia kutoka kwake. Nilivyombana na kumtishia aliniambia wapi ulipo. Yeye ameamua kukutelekeza kabisa. Na anachodai, kama mke wako aliweza kukutelekeza, yeye ni nani ashindwe kufanya hivyo? Mtoto kama mama tu. Walikupenda kwa sababu una fedha, na sasa hauna, haoni tena umuhimu wako. Mimi Gamba, kuwa na amani, nina uwezo wa kukutoa hapa na ukawa huru kabisa.
Kwa nini unataka kunitoa wakati wewe unanichukia na unanilipiza kisasi?
Usinielewe vibaya Gamba, chuki yangu bado iko pale pale, lakini watu mnapokuwa na adui mmoja, chuki zenu mnaziweka pembeni kwanza. Adui yetu kwa sasa ni Kelvin. Mimi nitapambana kwa kulipiza kisasi kwa Kelvin, na wewe utapambana na mwanao kwa kukutelekeza na kuishi maisha ya raha. Unaonaje hiyo? Usifanye maamuzi kwa haraka. Kaa, tafakari, chukua hatua yako, amua. Mwambie afande ana namba yangu ya simu anipigie.
Subiri.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.